Kuhusiana tu na suala hilo la ufunguzi wa shule, mtazamaji, na kuelekeza kwa mwenzangu kule kaunti ya Makueni Kevin Silu ambaye pia anazungumzia swala hivi. Silu, kazi kwako. Na mtazamaji, tunaona kwamba ndio siku ya kwanza au ya pili kwa baadhi ya wanafunzi ambao wamefungua shule katika muhula wa tatu, na mengi tu ambao watakuwa yakiangaziwa. Kumbuka kwamba wanafunzi wa darasa la 8, wanafunzi wa gredi ya 6 na wanafunzi wa kidato cha 4 watakuwa wanatarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa mwishoni wa muhula huu, mtazamaji. Na tutarejelea tu kwa Silu baadaye atueleze hali iko vipi haswa kuhusiana na suala hilo la kufunguliwa kwa shule. Na tukisonga mbele, kamati maalum ya bunge la kitaifa imeanza mahojiano kuhusu ukusanyaji wa data ya WorldCoin iliyozua tetesi nchini katika siku za hivi majuzi. Kamati hiyo itakuwa inabaini usalama na uhifadhi wa data nyeti iliyokusanywa kwa kuchunguza jicho na kutoa malipo ya shilingi 7,000.
Naam, barabara kabisa mwenzangu Nuru. Waliofika mbele ya kamati hiyo mapema leo ni wahusika kuhusu uhalifu mtandao ambao au ukipenda cyber security ambao walikuwa wanaelezea kamati hiyo ambayo inaongozwa na mwenyekiti Gabriel Tongoyo ambaye ni mbunge wa Narok Magharibi kuhusu tu ni vipi ambavyo kampuni ya kigeni WorldCoin iliweza kuingia humu nchini na vile vile kuhusu iwapo data ambayo ilikuwa ikikusanywa na kampuni hii iliweza kukusanywa ikiambatana na sheria ya ulinzi wa data. Kumbuka kwamba ni mojawapo ya maswala ambayo yameibua tetesi sana humu nchini. Utakumbuka kwamba Wakenya walifurika nje ya jumba la KICC kuweza kupiga foleni na data yao kukusanywa kupitia mboni ya macho na ikisemekana kuwa kilipwa shilingi 7,000. Kwa hivyo ni shughuli ambayo bila shaka iliweza kuzua tetesi kuhusu ukusanyaji wa data. Je, data hii ilikuwa inatumika vipi? Na shughuli hiyo ikapelekea waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki kupiga breki shughuli nzima ya kampuni ya kigeni ya WorldCoin. Kwa hivyo kamati hii bila shaka inadadisi na kupiga msasa na kufahamu ni yapi ambayo yalijiri hadi kufikia wakati huo kampuni hiyo kuingia humu nchini na data ambayo ilikusanywa itakuwa ikitumika vipi. Kwa hivyo katika awamu ya kwanza ambao wahusika katika uhalifu mtandao walihudhuria, basi tumeweza tu kuona wakisema kwamba ni kweli kampuni hiyo kuwa nchini basi haikuambatana na sheria za nchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafuatilia kwa karibu. Wanaotarajiwa kufika mbele ya kamati hii kulingana na ratiba iliyotolewa vile vile ni gavana wa Benki Kuu ya nchi ambaye ni Kamau Thugge, na vile vile mkurugenzi wa idara ya ujasusi Nurdin Haji vile vile pia anatarajiwa kufika mbele ya kamati hii hii leo kuweza kutoa taarifa zaidi, na bila shaka tutakuwa tukimakinika tu kusikia ni yapi ambayo yatakuwa yakisemwa, ni yapi ambayo yatakuwa yakiangaziwa katika mahojiano haya, na bila shaka tutakuwa tukiwajuza watazamaji wetu yote yanayojiri kutoka hapa katika majengo ya Bunge. Nuru.
Naam, shukran sana Melita, kama alivyokueleza atakuwa anafuatilia kwa kina tu kuhusiana na suala hilo na tutakujuza zaidi katika taarifa zetu za siku.